Sasa kutoka milimani tuelekee hadi magharibi mwa nchi ambapo mamia ya wakongwe katika eneo bunge la Funyula katika kaunti ya Busia wamenufaika na chakula cha msaada kutoka kwa serikali ya kitaifa, huku wakongwe hao wakielezea baadhi ya changamoto zinazowakabili ikiwemo kutelekezwa pamoja na kuachiwa majukumu ya kuwalea wajukuu wao. Wengi wao wameachwa mabomani mwao na wapendwa wao, huku wakisalia kupambana na uchochele ikiwemo ukosefu wa chakula, malezi bora pamoja na usalama. Robert Malala anatuchorea taswira kamili.
Ni zoezi ambalo linalenga wakongwe na wajane katika jamii, wale ambao hawajiwezi na vilevile wale ambao wamekuwa wakihangaika kwa kukosa chakula.
Mchana mama.
Hakuna kitu tumepanda imekuwa, sasa tuko na njaa nyingi. Tunapika asante kwa tuletea chakula, hata tukikula siku 2 itatusaidia.
Nina tabu sana, hata mtoto wangu juzi anakufa na niliwachia watoto 7. Mimi tu mwanamke tu kwa nyumba peke yangu. Napigia Osia sana asandi. Aendelee kutuangalia sisi iko nyuma tunahangaika.
Sasa tutafanya nini? Ni kulima inakataa, jembe inakataa, sichukue jembe, mguu inasinda mimi jembe.
Nimepata maragwe, nimepata mahindi. Nilikuwa na njaa mingi kwa nyumba, niliwachia watoto wadogo, mtoto wangu alikufa. Sasa nimefanya mzuri, watoto leo wanaenda kukula.
Wakongwe wanahangaika sana, kuna wengi sana hawana watoto, alafu hawana nguvu ya kwenda shamba, na wakati tunapopanda hakuna kitu, mchanga na jua haikubali vitu kutoka.
Tunaelekeza kwa special cluster wamama wale hawajiwezi, wamama wale wakonge, kuna wajane na kuna pia needy cases, kuna walemavu. Tumeamua kuwapelekea chakula katika maboma zao.
Kwa sasa baadhi ya wakongwe na wajane katika eneo hili wanatoa wito kwa serikali na vilevile wahisani kuiga mfano huu ili kuhakikisha kwamba wajane na wakongwe wanapata chakula kila wakati. Robert Malala, NTV Mashinani, katika eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia.